Shalom shalom, mpendwa mtazamaji wa JEM Gospel Online TV. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya na Mungu amekuwa pamoja na wewe akikulinda na kukutunza, na mimi pia Mungu amenilinda na kunitunza. Basi kipekee nipende kuwashukuru wale wanao like, wanao share, wanao comment na kusubscribe. Basi Mungu aendelee kuwaongeza na kuwabariki, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunafanya injili ya Mungu kwa pamoja. Bwana asifiwe. Sasa leo kama kawaida tutakuwa na neno la Mungu ambalo nina uhakika litatutoa hatua moja kwenda ingine, na tutauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Basi kabla ya kwenda kujifunza maneno ya Mungu, tutaenda kumshukuru Mungu na kumwalika Roho Mtakatifu mahali hapa ili aweze kutusaidia. Baba Mungu, ninakushukuru kwa wakati mzuri huu ambao umetupa. Ninamwalika Roho wako Mtakatifu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, akatusaidie kuelewa maandiko, lakini pia kuyafundisha katika jina la Yesu Kristo, ili kila mmoja wetu akapokee neno ambalo litamjenga na kumtoa hatua moja katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa leo tutakuwa na kichwa cha ujumbe kinachosema mafanikio ya roho ndiyo yanaleta mafanikio kwenye kila eneo la maisha yetu, kwenye uchumi, afya na mengineo. Bwana asifiwe. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa pili, unaona imeandikwa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Sasa neno la Mungu linatuonyesha hapa mafanikio yetu ya kuwa na afya njema, mafanikio yetu ya kuwa na mafanikio ya kiuchumi na mambo kadha wa kadha ambayo tunaweza tukawa tunahitaji kwenye maisha yetu, yanahitaji pia roho zetu zifanikiwe. Sasa kuna watu wengi sana ambao unaweza ukawaona wamefanikiwa, lakini yamkini roho zao zimefanikiwa kulingana na nguvu za giza zilizoko ndani yao. Na kuna wengine unaweza ukawaona wamefanikiwa kwa sababu kuna roho ya Mungu ambayo iko ndani yao. Na haya mafanikio mawili yana tofauti mbili. Fanikio la kwanza, tunafanikiwa hapa, lakini baraka zetu zinaweza zikawa zimechanganyikana na huzuni, na baada ya hapo tukaenda jehanamu. Lakini tunapokuwa na Kristo tunafanikiwa hapa, na anasema baraka zake yeye hazichanganyikani na nini? Na huzuni. Alafu baada ya hapo tunaenda mbinguni kukaa paradiso milele. Kwa hiyo kuna machaguo mawili ambayo yanaweza yakafanya roho yako ikafanikiwa, na yamkini ukapata vile vitu ambavyo unaweza ukawa unavitamani, lakini mwisho wake ukawa ni mbaya au mwisho wake ukawa ni mzuri. Lakini ushauri wa neno la Mungu unashauri kwamba ni vizuri tukajiungamanisha na Yesu Kristo au Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndio anaweza kutufanikisha mafanikio ambayo hayajachanganyikana na huzuni. Na hayo mafanikio yanaweza kuwa ya afya, uchumi, furaha, amani na kadhalika. Mungu atusaidie. Sasa ni vizuri ili tufanikiwe tujiungamanishe na roho yenye nguvu, Mungu atusaidie, ambayo inamiliki roho zote. Mungu atusaidie. Mungu binafsi yeye ni Mungu, anasema kwenye kile kitabu cha Isaya hakuna Mungu mwingine wala hata kuwepo wala hatatokea. Na yeye anasema kwenye kile kitabu cha Yohana yeye ni roho. Bwana asifiwe. Yeye ni roho, na kama yeye ni roho, anasema pia kwenye neno lake roho zote ni mali yake. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunapojitiisha chini ya roho yenye nguvu, alafu ile roho yenye nguvu ikakaa ndani yetu, basi maisha yetu ni lazima yawe ya ushindi. Maisha yetu ni lazima yawe ya mafanikio. Maisha yetu ni lazima yawe ya furaha. Mungu atusaidie. Sasa tunapojiungamanisha na roho ya Yesu, ya Mungu mwenyewe, ya Yesu Kristo, inatusaidia kuishi katika maisha ambayo yanampendeza yeye, lakini maisha ambayo anayataka yeye, lakini maisha ambayo yatasababisha wewe utoke hatua moja kwenda ingine. Mungu atusaidie. Tunahitaji roho ya Mungu ndani yetu ili kuweza kutusaidia kutembea kama vile anavyotaka, kutusaidia Kutembea katika mafanikio, kutusaidia kutembea kwenye afya na ushindi. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Yohana 4:24, anasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa unaona anatuambia yeye ni roho, na wote wanaotaka kumwabudu inawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa sababu anasema yeye ni roho. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma kile kitabu cha Ezekiel 18:4 anasema tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Mungu atusaidie. Sasa unaona Mungu anatuonyesha roho zote ni mali yake. Mungu atusaidie, iwe ya kwako, iwe yangu, iwe ya shetani, iwe ya malaika, iwe ya mapepo. Anasema hizo roho zote ni mali yake. Mungu atusaidie, iwe ya baba, iwe ya mtoto, ni mali yake, na vitu vyote ni yeye ameviumba. Mungu atusaidie. Ukisoma hata kile kitabu cha Mwanzo unaona Biblia inasema akapuliza pumzi ya uhai. Bwana asifiwe. Alafu sisi tukawa nafsi hai. Mungu atusaidie. Kwa hiyo anaonyesha kwamba roho zote ni mali yake. Mungu atusaidie. Sasa ili tuweze kufanikiwa hapa duniani, kwa sababu yeye ndiye mwenyeji wetu hapa duniani, sisi ni wageni. Biblia inasema ni wasafiri na wapitaji, makao yetu ni mbinguni. Tunamhitaji roho yule mwenye nguvu, ambaye ni roho yenye nguvu kuliko roho zote, ni roho inayomiliki roho zote, iambatane na sisi ili tuweze kufanikiwa kwenye kila eneo tunalohitaji kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunapokataa kujiungamanisha na roho yenye nguvu ili roho zetu zifanikiwe na sisi tuone matokeo ya mafanikio kwenye maisha yetu, maisha yetu yanakuwa magumu. Lakini tunapokubali kujiungamanisha na hiyo roho yenye nguvu, ina maana maisha yetu lazima yawe ya tofauti. Na usipokubali kujiungamanisha na roho yenye nguvu, hakika roho zingine za giza zitaingia ndani yako, zitakaa na zitaishi na zitakuendesha jinsi zinavyotaka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa sababu roho ya Mungu inapokaa ndani ya mtu inaachilia uzima. Lakini roho ya giza inapokaa ndani ya mtu inaachilia mauaji, kwa sababu Biblia inasema kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ukiachia ukaishi we maisha yako, roho yako isiambatane na roho ya Mungu, maisha yako yanaweza yakawa kwenye mashaka. Mungu atusaidie. Usoma kile kitabu cha Yohana 6:63 anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maana hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana asifiwe. Anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo unaona neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Linapoingia ndani yako linaambatana na roho ya Mungu, linaingia ndani yako, alafu roho wa Mungu anaishi ndani yako. Mungu atusaidie. Lakini unaona pia anasema mwili haufai kitu, roho ndio inatia uzima. Mungu atusaidie. Na roho inaweza kutia uzima ni roho ya Mungu. Mungu atusaidie. Inapokaa ndani yetu kunakuwa na uzima, kunakuwa na furaha, kunakuwa na amani, kunakuwa na mafanikio yasiyo na majuto, kwa sababu kuna roho ambayo inamiliki roho zote na inapakuzipeleka, na ni roho yenye nguvu ambayo inaweza ikakufanya wewe ukaishi maisha yenye furaha, amani na utulivu. Sasa ni vizuri tukajiungamanisha na hiyo roho yenye nguvu, hiyo roho ya Mungu mwenyewe, ili iweze kututoa hatua moja kwenda ingine. Na basi tunawezaje kupata roho huyo akakaa ndani yetu? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Usoma kile kitabu cha Yohana 14:26 anasema, lakini huyo Roho msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sasa unaona, tunapomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu, roho ya Mungu inaingia ndani yetu na kukaa na sisi. Na hiyo roho inaingia ndani yetu ni roho ya nani? Ni Roho Mtakatifu, na ni roho ya Mungu inakaa ndani yetu. Biblia inasema itakuwa mshauri, msaidizi, msaada, kiongozi. Mungu atusaidie. Kwamba inatuongoza hapa duniani. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini si tu kutuongoza hapa duniani, Inatuandaa tunapofika kule mbinguni, ile roho itakuwa kama mwenyeji kule mbinguni kwa Baba. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Kama vile roho za giza ambavyo zinaweza zikawapeleka watu kuzimu, na roho ya Mungu pia inatuungamanisha na mbingu. Mungu atusaidie. Ndio maana anasema ufalme wa Mungu unakuwa umekuja kwetu. Roho ya Mungu inakaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Inakaa ndani yetu. Na hiyo ni roho gani? Ni Roho Mtakatifu. Lakini inakaaje ndani yetu? Ni pale tu tunapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tunapoacha dhambi, tunapotubu, tunapomkubali yeye, anakuja ndani yetu, anaingia ndani yetu, alafu anaishi. Lakini kuna mambo ya muhimu sana ambayo ni lazima kama Mkristo ayafanye. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Jambo la kwanza, ili roho yako iwe imara, ni lazima uhakikishe unasoma neno la Mungu. Mungu atusaidie. Kusoma kile kitabu cha Mathayo 4:4, anasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Huyu ni Yesu alikuwa anamjibu shetani. Lakini ukikichukua hichi kipande cha huu mstari ukakileta kwenye maisha yetu, ina maana maisha yetu ili yawe na furaha, ili yawe na amani, ili yawe na mafanikio, ili yawe na ushindi, ni lazima uwe unalisoma neno la Mungu, na hili itakusaidia kujibu changamoto zozote unazokutana nazo kwenye maisha. Mungu atusaidie, kama ni za ugonjwa, kama ni za kupungukiwa, kama ni za kukosa amani, kama ni za kukosa furaha, kama ni za kukosa ushindi. Unapokuwa na neno la Mungu sasa, hii inakusaidia wakati unapokuwa unasubiri jambo litokee, kwa sababu unaamini. Biblia inasema na yote tunayoomba tuamini yamekuwa ya kwetu. Wakati unasubiri ukiwa unaamini neno la Mungu unalizungumza, na lile neno la Mungu linakusaidia wewe kuishi maisha matakatifu, kwa sababu kuna jambo unatarajia, na kwa sababu hiyo Mungu atalifanya, kwa sababu amehakikisha katika neno lake. Kwa hiyo ni vizuri kama Mkristo usome neno la Mungu. Lakini kitu kingine Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 26:46 41 anasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho irazi lakini mwili ni dhaifu. Sasa unaona sehemu nyingine Biblia inatushauri tuombe. Yako maandiko mengi sana ya kuomba, lakini nimechukua ili moja kwa sababu linasema mwili unaweza ukawa mdhaifu, lakini roho yako ikawa na nguvu, kwa sababu ina ambatanisho na roho ya Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unapata muda mzuri wa maombi, unaomba, unasoma neno la Mungu. Lakini kitu kingine kwenye ile Mithali 3:7-8 anasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Bwana asifiwe. Sasa unaona pia hata kuwa na afya nzuri, kuwa na furaha, kuwa na amani, kuwa na utulivu ni kunatokana na kumcha Mungu. Pale unapojiachilia mbele za Mungu, unatembea kwenye maisha ambayo anataka, Biblia inasema itakuwa afya kwenye mifupa yako. Mungu akusaidie. Kwa hiyo pia jambo lingine ni kumcha Mungu. Mungu akusaidie. Lakini unapomcha Mungu hakikisha unaomba, hakikisha unafunga, hakikisha unasoma neno la Mungu, hakikisha unatoa sadaka. Na kwa kufanya hivi roho yako itakuwa imara mara zote, kwa sababu tayari itakuwa ina muunganiko na Roho Mtakatifu kama Biblia inavyosema, na msimzimishe huyo Roho. Bwana asifiwe. Roho anaishi ndani yenu mara zote, kunakuwa na uwepo wa Mungu, yale mafuta hayapungui ndani ya roho yako, kuna kusababisha basi kila wakati Roho Mtakatifu anakuwa na wewe, akitembea na wewe, akisema na wewe, akikushauri, akikuhudumia, akikufundisha, akikupa amani, akikupa furaha, akikupa utulivu. Mungu atusaidie, akikupa uvumilivu na mengine kadha wa kadha, ili uweze kuendelea kumpendeza Mungu. Mungu atusaidie.
Lakini pia tunaweza tukamwomba Roho Mtakatifu akatusaidia pia kuomba. Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusipoweza kutamkika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu anatusaidia hata kuomba. Tuombe nini? Mungu atusaidie. Na hii inakuwa mzuri kwa sababu maombi yetu yanakuwa na majibu ya haraka, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu akiwa anatusaidia kuomba kama vile Mungu anavyotaka, au kuomba kulenga pointi ile ambayo tunatakiwa tuiombe. Basi kwa sababu ya muda sitaki kuongea sana maneno mengi, lakini kwa haya machache nina uhakika utakuwa umepata kitu kimoja hapo au viwili, na nina uhakika basi itakusaidia kutoka hatua moja kwenda ingine. Basi nikutakie wakati mzuri, Mungu akubariki na kukuongeza. Taenda kumshukuru Mungu alafu nitakuwa nimemaliza neno hili. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa wa kusikia maneno yako mafupi kabisa. Ninakushukuru, ninasema asante kwa sababu kila mmoja ambaye amesikia maneno haya atayafanyia kazi na yakazae matunda kwenye maisha yake, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi nikutakia wakati mzuri. Unaweza kama umependa mahubiri hayo, unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, ukasubscribe. Na kwa kufanya hivyo basi kwa pamoja tutakuwa tumepeleka injili ya Mungu mbele, na wewe Mungu atakubariki na kukuongeza. Basi nikutakia wakati mzuri. Asante na kwaheri.